Rolihlahla Mandela kufariki. Tangazo la kifo chake lilitangazwa na rais wa Afrika Kusini kama nilivyokuelezea hapo awali, muda mchache tu baada ya Tata Madiba kufariki. Madiba alifariki dakika chache kabla ya saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Mwanahabari Mashirima Kapombe basi anatufungulia jamvi la KTN leo.
Our nation has lost its greatest son. Our people have lost a father.
Ni tangazo ambalo limetingisha ulimwengu mzima. Tangazo la kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini mwenye asili ya Kiafrika, mshindi wa tuzo la Nobel Nelson Madiba Mandela. Familia, jamaa na marafiki, wazee kwa vijana kote ulimwenguni walijitokeza kutoa rambirambi zao. Mwenda zake Nelson Mandela alifariki mwendo wa saa 4 kasoro dakika 10 saa za Kenya akiwa nyumbani kwake na familia yake mjini Johannesburg. Hii ni baada ya kuugua ugonjwa katika mapafu kwa muda mrefu, tatizo lililomfanya yeye kulazwa hospitalini kwa muda kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani mwezi wa Septemba mwaka huu baada ya kupata nafuu kidogo na hatimaye kufariki.
Although we knew that this day would come, nothing can diminish our sense of a profound and enduring loss.
Japo dunia inaomboleza, wengi wametuma rambirambi zao huku wakisifu maisha ya Madiba ambaye anasifika kwa utu na hatua yake ya kuwasamehe wale waliomdhulumu katika kipindi cha miaka 40 cha utawala wa ubaguzi wa rangi, ikiwemo miaka 27 aliyokuwa gerezani kwa kupinga utawala huo nchini Afrika Kusini. Aidha, alileta uwiano nchini humo alipoteuliwa kama rais mwaka wa 1994. Mandela alihudumu kama rais kwa miaka 5 pekee. Mandela alioa mara tatu, mke wa kwanza marehemu Evelyn Mase, wa pili Winnie Mandela na watatu Graca Machel. Amewaacha watoto 6, wajukuu 17 na vitukuu 14. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Baada ya kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa rais mweusi wa kwanza nchini Afrika Kusini na mpiganaji wa haki Nelson Mandela, viongozi mashuhuri kote ulimwenguni wametoa risala zao za rambirambi kwa taifa la Afrika Kusini na familia ya Nelson Mandela.
Punde tu baada ya taarifa za kifo cha Nelson Mandela, aliyekuwa rais mweusi wa kwanza nchini Afrika Kusini na mpiganaji wa haki, ulimwengu mzima ulijawa na simanzi, huku viongozi wakijitokeza kutoa risala zao za rambirambi. Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alielezea kifo cha Mandela kama pigo kuu barani na ulimwengu kwa jumla.
In his humility, President Mandela did what was right, made tremendous sacrifices, and did not seek any form of personal praise. In short, President Mandela's name is cast on the echelons of history. His image and standing among all men will forever stand tall.
Naibu Rais William Ruto alimtaja Mandela kama kiongozi aliyekuwa na msimamo wa kuwasaidia wengi bila ubinafsi.
It is quite a loss for everybody, humanity in general, South Africans, the continent, this continent of Africa, and humanity as a whole.
Rais mstaafu Mwai Kibaki amemsifu mwenda zake kama kiongozi aliyefahamu maana ya uhuru wa watu wa taifa lake na aliyechangia kubadilika kwa ulimwengu. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga alimtaja kama binadamu wa aina yake. Rais wa Marekani Barack Obama alielezea kuhuzunishwa kwake kwa kumpoteza kiongozi mashuhuri ulimwenguni na kumtaja kama mtu aliyejinyima ili kupatikana kwa uhuru wa wengi.
And reconcile with those who jailed him, set an example that all humanity should aspire to, whether in the lives of nations or our own personal lives. And the fact that he did it all with grace and good humor and an ability to acknowledge his own imperfections only makes the man that much more remarkable.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amemtaja Mandela kama kielelezo chema na anayefaa kuigwa ulimwenguni kote.
Nelson Mandela was a giant for justice And a down-to-earth human inspiration. Many around the world were greatly influenced by his selfless struggle for human dignity, equality, and freedom. He touched our lives in deeply personal ways.
Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alielezea kuhuzunishwa kwa kifo cha Mandela. Miongoni mwa viongozi wengine waliojitokeza ni Waziri Mkuu wa Uingereza na askofu aliyestaafu na mtetezi wa haki Desmond Tutu. Ulimwengu mzima uliamkia habari hizo kwenye mitandao, huku wakitoa rambirambi zao katika mitandao ya kijamii kumpa buriani Nelson Madiba Mandela. Bendera zipeperushwa nusu mlingoti katika mataifa ya Afrika Kusini, Uingereza na Marekani, huku nchi ya Tanzania ikitangaza siku 3 za kuomboleza. Ulimwengu mzima uliamkia habari za kifo cha Nelson Mandela. Mandela atakumbukwa kwa kutetea haki nchini Afrika Kusini na kwa kielelezo chema kwa viongozi wengine kote ulimwenguni. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.